Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Ikiwa hamtasitisha mgomo, basi hatuna cha kuzungumza. Haya ni matamshi ya waziri wa afya kwa madaktari kuhusu mgomo ambao uko katika siku ya 24, na NTV imefanya mahojiano na katibu katika wizara hiyo Harry Kimtai, na amewashutumu madaktari kwa kutotii amri ya koti ya kusitisha mgomo na kusababisha mazungumzo kukwama. Katibu Kimtai alizungumza na Zainab Wandati na haya hapa mahojiano kamili.
Shukran sana katibu kwa kuzungumza nasi na karibu kwenye NTV Weekend. Leo ni siku ya 24 ya mgomo wa madaktari, lakini bado hakuna suluhisho. Mazungumzo yamefanywa, hakuna ile kwa kimombo wanasema light at the end of the tunnel. Shida iko wapi?
Nataka niseme kwamba vile umesema kwa kimombo kwamba there is no light at the end of the tunnel, nataka nikuelezee kwamba there is light at the end of the tunnel. Ukiangalia historia ya hii mgomo ni kwamba tulipata julisho kwamba madaktari wanataka kwenda mgomo, na tukauliza madaktari shida yenu iko wapi, kwa sababu tulikuwa tumeanza mazungumzo na madaktari wale wanasimamia union yao, na tukaambia tuongee juu ya hii CBA ya 2017, na kama wizara tulikuwa tumeanza mazungumzo, lakini ilifika wakati hao wenyewe wakatoa ile ilani ya kwenda maandamano ama strike. Kwa hivyo sio jambo kwamba wizara haijashughulikia madaktari, imekuwa ikishughulikia madaktari. Kwa mfano yale matakwa ama yale maagizo ama makubaliano ilikuwa kwa ile CBA ya mwaka 2017 tulitimiza kama serikali kuu, lakini tunajua kwamba madaktari pia huandikwa na serikali za kaunti. Kuna baadhi za kaunti ambazo hawajatimiza yale maagizo ama makubaliano ambayo tulikuwa wamekubaliana. Kwa hivyo ni jambo ambalo inapasa wale wanasimamia madaktari waje tuongee, ndio tujue kama ni kaunti ambayo haijatimiza, tujue ni kaunti ipi, na tupatie hiyo kaunti muda watimize, kwa sababu pengine kuna sababu ambayo imewafanya wasitimize yale waliokubaliana.
Kaunti wamejitetea wakasema kuwa mnasema kuwa makosa ni yao kama kaunti, lakini nyinyi kama serikali hamjawapa zile fedha ambazo wanahitaji ili kuweza kutimiza mkataba huo.
Kila mwaka kaunti wanapewa fedha zao kulingana na zile imewekwa katika bajeti yao, yale yanatakana magawa ya rasilimali yanatakana iende kaunti, wanapewa. Kwa hivyo ni jukumu la kaunti kuhakikisha kwamba wameweka mikakati katika bajeti zao ya kuanza kutimiza yale walikubaliana. Kwa hivyo haiwezi kuwa kwamba serikali kuu imekupatia pesa kisha ikuja tena ikufanyie mambo ya bajeti kwamba natakana ulipe hii. Ni wajibu wa kaunti itimize hiyo.
Kwa hivyo kaunti haziwadai chochote.
Kaunti haidai national government chochote. Wanasema kwamba wakati walikuwa na wakiongea juu ya CBA ya mwaka 2017 ni kwamba hawakuwa tayari, lakini kama tulikubaliana na sasa ulikapewa muda utakana utimize, kwa hivyo lazima utimize. Na kwa hivyo tuliangalia yale masuala 19 ambayo madaktari wameleta mbele ya kama serikali kuu na pia serikali za kaunti. Tumejadili kama vile koti ilipoamrisha kwamba mwende mjadiliane kwa siku 14. Tumepewa tena siku 14 tujadiliane. Wakati ule tulipewa nafasi ya kwanza, tuliwaita under the leadership ya head of public service, tukaongea, tukahakikisha kwamba tumekuja na kamati ya watu 13 kutoka pande zote, waanze kushughulikia yale masuala ambayo yanatakana kujadiliwa, na wakaketi wakakuja na masuala kama 8, 6. 6 za county za national government, 4 ambazo ni za cross cutting, alafu 8 ni za inahusu county. Kwa hivyo kama tungeendelea na mazungumzo kwa huo wakati, nafikiri wakati huu tungekuwa tumemaliza mambo ya mgomo ya madaktari. Lakini tuliwaambia, koti ilitoa amri kwamba strike, mgomo isitishwe, wawache kwenda kwa mgomo, warudi kazini. Tukiongea Walikataa kuambia madaktari kurudi hospitalini kazini, wakaendelea na mgomo.
Madaktari wamesema kuwa mnawatishia kuwa mtawafuta kazi, kaunti zitawafuta kazi, fulani atawafuta kazi, na wanasema kuwa ni haki yao kama Wakenya na kama wafanyikazi ambao wako kwenye muungano ya wafanyikazi, ni haki yao kufanya maandamano, ni haki yao kutokuja kazini wakiwa wanaona hawajaridhika na kitu chochote.
Ni haki yao, tunakubali. Na kama tumeenda mbele ya koti na koti imetuamurisha kwamba mwende mjadiliane, itakuwa ni haki yao kuruka yale maagizo ya mahakama?
Maagizo ya mahakama.
Haitakuwa haki yao. Ndiposa tumeongea, tumeambia tena tumepewa siku 14 kuanzia tarehe 3 kwamba twende tuongee, kwa sababu sasa koti itachukua na nafasi ya kuamua kama hii strike, mgomo, inalindwa kisheria ama hapana. Lakini tumepewa huyo muda na itakuwa ni makosa madaktari kutochukua hiyo nafasi ambayo koti imetupatia tuzungumze.
Madaktari walisema wanataka shilingi bilioni 4.8 hivi, mkawapa bilioni 2.4. Na wakasema kuwa hii bilioni 2 licha ya kuwa serikali inasema kuwa ni goodwill ili muweze kuja muone kwa tunataka kufanya mazungumzo. Wanasema kuwa hizi shilingi bilioni 2 si zao kama madaktari, bali ni ya sekta nzima ya afya. Kwa unapokaa kama serikali, hizi shilingi bilioni 2 zilikuwa zifanye nini?
Shilingi bilioni 2.4 ni pesa ambayo imetengewa kwa mafunzo ya madaktari ambao wamemaliza chuo kikuu, kwamba wale interns, kwamba wanatakana waende sasa katika training center zao, ile internship program ya 1 year.
Wale interns.
Na ukumbuke kwamba tukifanya bajeti tunawapangia, kwa sababu najua hii ni mpango ambaye lazima tuwafunze kwa muda wa mwaka mmoja. Ingefaa ianze mwezi wa 7, lakini tuligundua kwamba kuna changamoto, kwa sababu sasa tuko na madaktari wengi ambao wamehitimu, wanatakana waende hii mafunzo, wamechelewa, wengine wako miezi 6, wengine miezi 9, watafika miezi 12 ikifikia mwezi wa 7. Na vile waliposema kwamba tuwatume hawa waende katika mafunzo yao kwa upesi, kwa sababu imechelewa, tuliwasikiza na tukarudi katika National Treasury, tukaomba National Treasury kwamba licha ya kwamba hatuna bajeti kwa muda huu, lakini mtukubalie kwamba tuwatume, na wakatutengea pesa bilioni 2.4. Hiyo pesa sasa iko, na kwa sasa tumetuma mabarua kwa interns wachukue mabarua zao waende katika zile training centers ambao hospitali ambao tumewatengea waende wapate mafunzo. Sasa itakuwa ni hawa watakubali wakatae, kwa sababu unataka kufunzwa.
Ni barua ngapi ambazo mmeitana?
Saa hizi wale madaktari natakana tuwafunze ni madaktari 3,500 957.
Na kuna yeyote ambaye amechukua barua?
Alright? Tuko na wale clinical officers wamechukua mabarua zao 1200 hao already walichukua mabarua zao, tuliwatangazia wakakuja wakachukua mabarua. Hao madaktari wengine ambao hawajakuja kuchukua, wale wa nursing, Bachelor of Nursing, ambao pia lazima tuwafunze kwa muda wa mwaka moja, wamekuja wamechukua mabarua zao. Madaktari tuseme kama 800 hawa ndio hawajakuja kuchukua mabarua. Lakini tumefanya nini sisi? Tumeambia kama hutakuja, tuko na teknolojia, tutakutumia kwa email yako, utapata barua yako nyumbani, utapata barua yako kwenye simu yako, utajua kwamba tumekujulisha mahali unatakana uende, na barua inakuelezea nini unatakana ufanye, utakubali ama unakataa. Basi akikataa itakuwa ni hiyo ile daktari amekataa kuendelea na mafunzo yake peupe.
Mkutano wa jana madaktari walikuwa?
Mkutano wa jana ilikuwa ni sisi tu kama serikali tukijadili kwamba mpangilio sasa gani itafanywa. Kama sisi tuhakikisha kwamba tumewajulisha wale interns vile watapata mabarua zao, na tuliamua kwamba watumie mabarua zao Kupitia kwa zile simu zao ama kupitia zile barua pepe ambapo walikuwa wametuachia, tumewatumia, na yule hatapata aje katika idara ama wizara yetu na tuwapatia barua yao waende.
Barua pepe. Shukran sana katibu, tunasubiri kuona ikiwa mgomo huu utakamilika hivi karibuni. Kwako studio Frida.
Na asante.